Yanayojiri kwenye sekta ya afya, ambapo awamu ya pili ya kampeni ya chanjo ya polio itaendelea kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 13 mwezi huu kwenye kaunti ya Bungoma kama sehemu ya juhudi za kitaifa za kutokomeza polio. Ni zoezi ambalo litaendelea katika kaunti 9 ikiwemo Bungoma kati ya gatuzi zinginezo. Mwandishi wetu Emmanuel Juma na taarifa hiyo.
Ni warsha ya washikadau wa chanjo dhidi ya polio itakayoanza mnamo tarehe 9 Novemba hadi Novemba tarehe 13. Warsha hiyo iliyozinduliwa na mkurugenzi mkuu wa idara ya afya katika kaunti ya Bungoma Caleb Wata, ambaye alitilia mkazo suala la watoto kupata chanjo ya polio.
We take this opportunity on the behalf of the county, the Department of Health, to urge the community, our people, to make sure that they avail the children so that they receive the vaccination. The vaccine itself is safe, and those myths surrounding the vaccine, those are just mere lies. Usually all the vaccines, they have undergone all the stages and they have ensured that they're safe. So basically we urge our community, our mothers, our parents to make sure that they avail the kids so that they are able to receive the vaccine.
Ningependa kujulisha wananchi wote wa Bungoma County kwamba wanaafya watakuwa na wao na wajitokeze kwa wingi kabisa.
Washikadau wakiwemo dada aliyepatwa na ugonjwa wa polio anaishi akijutia hali yake na kusema kuwa iwapo wazazi wake wangeingilia kati mapema huenda hangejipata katika hali hii. Aidha, wamewarai wazazi kuwaachilia wanao wakaweze kupata chanjo hiyo ya polio.
Mimi ni mmoja mwathirika na polio. Nilizaliwa vizuri, nikatembea. Nilipofikisha umri wa miaka 5 nikaweza kupata hiyo polio kwa sababu wazazi wangu hawakuweza kunitoa nje ili niweze kupata hiyo chanjo ya polio. So nahimiza wazazi wote walio hapo nje, walio na watoto ambao wako chini ya miaka 5 waweze kuwatoa nje ili waweze kupata hiyo chanjo ya polio, wasiweze kuathirika na polio.
Sisi hasa watu tunaoishi na ulemavu huwa tunapata ulemavu kupitia kwa ugonjwa wa polio. Na saa hizi kaunti yetu ya Bungoma na wafadhili wamejitolea ili kupunguza ulemavu katika jimbo letu la Bungoma. Hata mimi vile niko hivi, polio tu ndio iliniaffect, na nilikuwa natarajia niwe askari. Sasa polio ikafanya nikakosa nafasi ya askari.
Department of Health kupitia kwa madaktari na pia our community health promoters watakuwa wanatembelea kila nyumba, watakuwa makanisani, watakuwa kila mahali kwa community kuhakikisha kwamba the round 2 ambayo inaanza tarehe 9 ifanikiwe.
Ni zoezi ambalo litaendelea katika kaunti 9 ikiwemo Bungoma kati ya gatuzi zinginezo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.